Siku zote mtu wa haki ni mtu ambaye hupingwa, maisha yake hutafutwa kila wakati, na mtu mwenye akili humpenda mtu anayependa haki ama anayekosoa mabaya, mtu mwenye akili. Lakini mtu mjinga hupenda mtu anayefanya ujinga, kwa sababu naye hujificha ndani ya ujinga. Lakini mtu mwenye akili hupenda mtu anayekosoa mabaya. Hakuna nchi inayoweza kuendelea kama hamna mtu wa kukosoa mabaya, hakuna. Lakini kama wazuri na wanaokosoa ubaya wataondoshwa, ujue hiyo nchi itakufa si muda, kuanzia wafalme wake mpaka mwisho, ujue hawatakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu wale ambao wanawaambia kwamba mtu huyu atawaharibia, unakuta ndiye anayewaharibia wao wenyewe. Kwa hiyo unafikiri unamharibia mtu mwingine, kumbe unajiharibia mwenyewe. Ogopa wewe mkono wako kushiriki kumwangamiza mtu mwenye haki. Narudia tena hii ndoto. Nasema hivi, hii ndoto nimerudia mara kadhaa, inanitesa usiku na mchana. Naona mzee kashinda rufaa, Mbarikiwa kashinda kesi yake. Aliposhinda kesi yake, naona ni kama kuna watu wana bidii kubwa wanataka kukata rufaa. Na hii dalili ya kukata rufaa ni kama iko mwishoni kabisa, kulingana na ndoto ninazoziota kila wakati nikiamka, mpaka unakuta unashtuliwa tu, we kuna nini, mbona unapiga kelele? Sema napiga kelele, kuna kitu kinanisumbua huku. Na watu wengi wanaonifahamu nilioishi nao karibu wanajua nikikwambia itakuwa hivi, ujue itakuwa hivyo. Kwa hiyo naongea haya makusudi kwamba ikiwa mkono wako utakuwa wa kwanza kutafuta kumwangamiza mtu wa haki, jua wewe na wewe hautakuwa na maisha, kwa sababu yale unayopenda kutendewa na wewe watakutendea wengine, kwa sababu na wewe unayatenda hayo. Ndipo unaanza kuunganisha mambo matatu manne kwamba kumbe njia iko hivi. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mwenye ndoto aongee ndoto yake na mwenye neno la Mungu aongee neno la Mungu. Na kusomea katika kitabu cha Ayubu, kwa sababu mtu wa haki nini kinamtesa mpaka akawa anaongea haki, na akishaongea haki anadhulumiwa uhai wake. Kwa nini? Ni kitu gani ambacho kinamsumbua? Kinamsumbua kitu kama hiki cha kwa Ayubu. Ayubu sura ya 30 mstari wa 25 anasema hivi: Je, mimi sikulia kwa ajili ya huyo aliyekuwa katika taabu? Nafsi yangu je, haikusononeka kwa ajili ya wahitaji? Hapo nilipotazamia mema, ndipo yakaja mabaya, nami nilipongojea mwanga, likaja giza. Matumbo yangu yatokota, wala hayaachi. Siku za taabu zimenijiria. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Na kutamkia haya, unaweza ukasema najitabiria mabaya, nifute. Naweza nikasema kwa jina Yesu nayafuta, lakini bado haya mabaya yatakuwepo tu. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa haki hapendwi kabisa kuwepo duniani. Na watu wema ndio wanaoshiriki watu wema waondoke, kwa sababu wangekuwa wanapiga kelele. Kwa sababu kadri ubaya unavyoshindwa kuuzuia ndivyo unavyojipogolea kuja kukuangusha. Hata wewe uliyekaa kimya ndani ya nyumba yako ndivyo unavyokusogelea. Kwa sababu sio kila mtu anayeuawa amefanya makosa, hapana. Sio kila mtu anayetoeshwa maisha yake kafanya ubaya, hapana. Unamfikia ubaya kwa sababu tu kuna mtu kawaza usiku na mchana, ngoja niende nikafanyie ubaya kwa mtu yule. Kwa hiyo ole kwa mtu yeyote atakayeangusha mkono wake kufanya mambo kama hayo. Leo hii utachangamka, utakunywa bia, utajizima data, utakunywa dawa za usingizi, lakini bado kumfanya mtu wa haki asipate haki yake, bali adhulumiwe haki yake. Wajua siku yoyote ile utapata majanga na wewe. Kwa sababu gani? Shetani ndivyo alivyo, na Biblia inasema mbaya hupata mabaya. Danieli sura ya 6 mstari wa 4. Aya, Hawa ni watu wakuu, sio wakuu wa dini. Wakuu wa dini, ukienda kwa kipande cha Yeremia utamkuta wachungaji na manabii wameungana kwa pamoja, wanasema huyu Yeremia hapaswi kuishi kwa sababu ni mtu ambaye anaongea mambo ya haki, anatutabiria mambo mabaya, badala ya kusema mema tu. Hata kama tunatenda dhambi, yeye anatukadiria, anatusemea, anatutabiria mambo mabaya tu, hapaswi kuishi. Hao ni wachungaji na manabii wakaenda kuungana na viongozi waitwao wa serikali ili waweze kumwangamiza mtu wa haki. Danieli hapa naye kategewa. Walioenda basi, anakwambia mstari wa 4:6 Danieli 4 anasema kwamba basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Wakaongea maneno ya kujipendekeza, uishi milele mfalme. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yeyote au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Kwa hiyo unakuta hawa ni maamiri, madiwani, maliwali ndio waliokusanyika, wakuu wa wilaya, sio nani, mawaziri, madiwani wakakusanyika kwamba huyu mtu tukimwacha hivi kuna mahali atatuharibia, ni kumuondoa mapema asiwepo, ama kumfunga, kwa sababu imeandikwa gereza, ama kumfunga huyu mtu akae ndani, ama huyu mtu kumuondoa maisha yake kabisa. Kwa wakishindwa kumuondoa, wanatafuta mahali sahihi pa kwenda kumuondolea. Biblia inasema nanyi watawapeleka magerezani na kuwaua. Wewe unafikiri gereza gani na kukuua? Unafikiri gereza la roho? Utapelekwa gerezani na kutafuta mbinu ya kukuua. Ndivyo Biblia inaongea. Hatuanzi kutafsiri habari za rohoni kwamba hii ni rohoni. Hapana. Ninachoongea ni nini, watu wa Mungu? Naongea kwamba endapo ukiona mtu wa haki anaonewa, usimame upige kelele, kwa sababu hata wewe itakufikia hiyo hali. Lakini hata wewe unayeshiriki ubaya, jua kwamba huo ubaya utakukuta hata wewe. Hakuna aliye mkuu jamani. Leo hii unakuta ni mkubwa, kesho haupo. Leo hii kesho haupo. Kwa nini? Ni afadhali ukaishi vizuri na wananchi. Na ndio maana unakuta kuna watu wengi huwa tunaongeaga nao, hususan labda maaskari hawa nani, tunaongeaga nao kwamba ni vema mkafanya wema, kwa sababu ikiwa utarudi uraiani kule ambako ulikuwa unawafanyia wananchi vibaya, wale wananchi kuna wakati nao watakufanyia mabaya. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio kwamba ulikuwa unatekeleza sheria, ila kuna ubaya wa moyo ambao ulikuwa nao, ulikuwa unatamani kumwangamiza yule mtu wa Mungu. Sasa kumwangamiza mtu wa Mungu sio mwisho wa kuangamiza watu wa haki. Kumwangamiza mtu wa Mungu ni kuanzisha watu wa haki, kwa wa kupiga kelele zaidi ama wa kusimama zaidi. Mimi nikwambie kwamba kivyovyote vile na kwa namna yoyote ile, Mungu ndiye aliyetutuma. Katika Ezekiel sura ya 2, ukisoma pale anasema kwamba nami nakutuma katikati ya mbwa mwitu wakali, ya nge, nakutuma, nenda kawaambie hao watu maneno yangu, maana hiki kizazi ni kizazi cha kuasi sana. Kama ni kizazi cha kuasi sana, kwamba watasikia au hawatasikia, kwamba watakuua au hawatakuua, wewe nenda. Na ndio maana Yona alikimbilia mpaka akasema naomba nitupeni, kwa sababu aliyajua majamaa yale kwamba wana moyo mibaya, wana mioyo ya uharibifu. Kwa hiyo ni onyo na unabii ambao na usema sasa kwamba Yawezekana wakafanyia hivi watu wa Mungu kadhaa, ama mtu wa Mungu yeyote, ama wanaweza wakamfanyia mume wangu au mimi hapa au mtu yeyote tuliye pamoja naye, wanaweza kumfanyia vibaya sana, jambo la kutisha ambalo kila mtu hata tamani kufanya wema hata siku moja. Lakini mimi nikwambie, kama wewe ni mtu wa Mungu, simama. Jua mahali kwa kutokea ni kumoja. Mbaya anaondoka, mwema anaondoka, lakini unaondoka ukiwa na maisha gani? Wewe simama, simama tu vizuri kabisa, kwa sababu usije ukajitapa na maisha mabaya ukasema kote ni kufa bwana, kuishi ni dakika moja tu. Nikwambie, hata kama kuishi ni dakika moja, ni heri hiyo dakika moja ukaitumia kwa wema, utakumbukwa na watu kuliko ukiwa mbaya. Wewe unafikiri ni vizuri vile? Yani kuanzia hapa watoto wao wanajisikiaje? Kuanzia hapa mzee wako akiwa mchawi au mama yako wanavyochimba likaburi lirefu, yani wanachosha nguvu zao ndio. Lakini wewe mtoto unajisikiaje? Unakuta unajisikia vibaya kwamba kweli hivi, afu anasukumia limwili tu mle, hata kama limekufa ndio. Lakini kumbuka vile wanavyokusindikiza hapa ndivyo utakavyopokelewa huko unakoita peponi. Maneno yangu yasiwe mengi sana, ila watu wa Mungu wote ni maombi yenu. Nimesema mara nyingi, mara kadhaa kwamba hii ndoto inanirudia rudia mara nyingi kwamba Mbarikiwa kashinda kesi alafu wanafikiria kukata rufaa. Sijawahi ona kwamba mtu anapata mateso, hana mtoto hata mmoja, mtoto huyu aliuawa, alafu ameshinda kesi, alafu bado inakatwa rufaa. Hii ndoto, watu wa Mungu wote, ningeomba maombi yenu isitimie. Ikitimia tutayabeba kwa sababu tumeandikiwa hayo, na kama kufa tutakufa kwa sababu ya hayo.